Ikiwa leo ni Septemba tarehe 7, 2023, nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kutazama habari kubwa za magazeti, na jina langu ni Gibson Paul. Bila kupoteza muda, tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo unasema Yanga yaiteka Kigali, vibe la mashabiki alashtua, Yokuba afichua siri za Aziz Ki, Kramo afumua kikosi, Mbrazili aje na mbinu mpya, Baleke fili kama kawa. Aha, kama kawa ise. Ona Stars ni do or die, kufa kupona, Masoni mambo freshi, na mechi ijayo kama nilivyokujuza, Yanga hapa kwa Al Merrikh inakaribia. Mechi ijayo pia ya Simba Power Dynamos yenyewe inakaribia. Singida Fountain Gate inataka makundi kafu na Kopigo pani pata chimbika. Gazeti la Nipashe michezo amesema Taifa Stars pointi moja tu leo Algeria, nasema hivyo. Gazeti lingine gazeti la Nipashe leo ambapo nasema Profesa Mchumi adai rais haambiwi ukweli. Gazeti lingine gazeti la hili la Nipashe ambapo nasema marais 7 kujadili hatima chakula Afrika. Mwakinyo Okwiri ulingoni Septemba 29. World Bank yaipa Tanzania bilioni 740 za kilimo. Gazeti lingine la Mwananchi ambapo nasema dawa mpya VVU gumzo. Marais 7 yatoa hatima kutoa hatima ya chakula barani Afrika, na wawekezaji wanavyokwepa kodi vyeti kwa nchi za Afrika kodi. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo amesema Rais Samia wenzake 7 kunguruma leo da Mpango akemea wanaume kutelekeza familia zao. Benki ya Dunia yaomba ukabili upungufu wa dola la Marekani. Gazeti la michezo leo, Habari Leo inasema Stars kufa kupona. Majira inasema EWURA yaanika siri kupanda kwa mafuta. Kiama cha wana CCM wakaidi chaja. Gazeti la Majira linasema mbivu mbichi kwa Stars kujulikana leo AFCON. Gazeti la Uhuru linasema Tanzania mguu sawa kuihudumia Afrika. Maagizo ya DPM Biteko kwa Waziri Dr. Gwajima. Ya tuweze kuendelea na gazeti la Uhuru ambalo nasema michezo, nasema ndio tunaweza, hii ni Tanzania kufuzu AFCON 2023. Gazeti la Zanzibar Leo nasema Dr. Mwinyi mabalozi kuchangamkeni fursa, asema hawasa hivyo. Gazeti la Nipashe leo namba unasema Zanzibar Leo michezo linasema Taifa Stars kufa kupona Algeria. TFF ya iuma sikio ZFF. Jamvi la Habari nasema Samia kutoa hotuba ya kishindo mkutano AGLF. Gazeti la Jamvi la Habari Sport Manula kuanza na Walabu. Max amtaja Fiston Mayele Jangwani. Gazeti la Taifa Tanzania nasema Manula kuivaa Al Ahly Oktoba 20. Hili ni gazeti la michezo. Gazeti la Wamachinga Sport nasema Jobu avunja rekodi yake Yanga, Neo Mitego aitwa Central. Mamelodi Sundowns waipasua kichwa Al Ahly, wadai Simba hawatishi. Juma Abduli amvulia kofia Kouassi ya mshauri Kibwana Shomari. Gazeti la Mwanahabari anasema kazi imeanza, wakandarasi Kajanja wajipange. Ulega ahimiza uwekezaji zaidi kwenye mifugo. Gazeti la michezo Mwanahabari anasema kocha Ernest Middleport aanza kazi Singida Fountain Gate. Ahmed Ali amfagilia au Bin Klamu. Taifa Stars kuwasili salama Anaba kuivaa Algeria. Gazeti la Uelekeo anasema Samia avunja mwiko. Gazeti la Uelekeo Sport amesema Stars leo kufa kupona AFCON. Gazeti ya Tanzania Leo nasema Afrika yasubiri hotuba ya Samia. EWURA eleza sababu bei za petroli kupanda. Gazeti la Sport Tanzania Leo nasema mambo matatu Stars kufuzu AFCON yameelezwa katika gazeti hilo. Tanzania Yetu inasema Bashungwa awaagiza TANROADS kubaini maeneo yote korofi ya barabara. Tanzania ina fursa nyingi za uwekezaji sekta mifugo na uvuvi. Ulega huyo. Gazeti la Tanzania Leo michezo nasema Man United yaongoza orodha timu zilizopata hasara za uhamisho kwa wachezaji. Hili ni gazeti la michezo Tanzania Leo yetu ambalo linanipa nafasi ya kuweza kumaliza magazeti ya leo. Na Justin Report, tukutane muda na wasaa mwingine kama huu hapa.